Ujumla maandalizi kwa ajili ya uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika kesho yamekamilika. Tumepata vifaa vyote na tumevipata kwa wakati, na sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho za kuvigawa kwa maana ya kuvipeleka katika ngazi ya vituo. Na tumekuwa kwenye kipindi cha kampeni toka tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2018, na leo kwa maana vyama vya siasa vinaenda kuhitimisha kampeni. Wito wangu tu ni kwamba wananchi wote ambao wana sifa za kwenda kupiga kura wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kwenda kupiga kura, kwa sababu hiyo ndio haki yao ya kiraia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanamchagua kiongozi wanayemtaka. Niwahakikishie tu kwamba kwa kushirikiana na vyombo vya dola kwamba uchaguzi huo tunaamini kwamba utafanyika kwa uhuru, lakini kwa usalama mkubwa. Hatutarajii kwamba kutatokeza shida ya aina yoyote kwenye vituo vyetu vya kupigia kura. Tuna kwenye jimbo kwa maana ya wapiga kura wale waliokuwa wamejiandikisha kwa mwaka 2015, waliokuwa wamejiandikisha kwa mwaka 2015 wanafika 80,272. Tunaamini kwamba wale wote ambao wana sifa ya kupiga kura watajitokeza kwa ajili ya kwenda kupiga kura hapo kesho. Tuhakikishie kwamba wasiwe na hofu kwamba barua zote za utambulisho hivi ninavyozungumza sasa ziko na wasimamizi wa uchaguzi katika ngazi ya kata, kwa maana ya wale tumetoa maelekezo kuhakikisha kwamba wanawapatia mawakala kwa wakati ili kuondoa malalamiko ambayo hayana sababu.
Na vituo viko vingapi hadi hivi sasa?
Jimbo la Monduli lina vituo 256,
Kata ziko ngapi?
kata 20.
Okay.
Ndio.
Na hadi sasa hivi mheshimiwa, haujapokea malalamiko kutoka chama chochote kuelekea kwenye uchaguzi huu?
Kwa sasa sijapokea orodha ya waangalizi wao wa nje au wa ndani, lakini sijapata orodha yao.
Na kwa fursa hii vyombo vya habari vinavyotaka kufuatilia uchaguzi vifuate taratibu gani?
Katika hali ya kawaida lazima waombe kibali kwa msimamizi wa uchaguzi na atawapa kibali kwa ajili ya kupita kwenye maeneo hayo ya ambako uchaguzi unafanyika. Ni waombe tu kwamba kwa sababu leo ndio siku ya mwisho, kampeni ziende zikafanyike kwa salama ili tumalize kampeni zetu vizuri, ili tunapoenda kwenye uchaguzi kesho kila chama cha siasa kile kimefanya kampeni na kukamilisha kwa mujibu wa ratiba, lakini katika hali ya utulivu.
Na pengine
Tunatarajia kwamba tutoe matokeo mapema kwa kadiri inavyowezekana.
kutokana na hali ya kijiografia mnakadiria.
Ya, ndiyo. Jiografia inaweza nisiseme kwa hakika kwa maana ya kwamba ni masaa mangapi itachukua mpaka kuja kutangaza, lakini tutajitahidi tutoe matokeo mapema kwa kadiri itakavyowezekana. Utaratibu uko wazi kwamba baada ya kupiga kura mwananchi anatakiwa aende nyumbani kwake kusubiria matokeo. Mimi kwangu mimi ninaona nawatazama wale kama viongozi wa kisiasa. Kama ni kweli kwamba anaweza kuwa waziri, lakini kwa upande wa pili ni viongozi wa kisiasa. Mimi sioni kama kuna shida. Lakini kama kuna mtu yeyote ambaye anafikiri kwamba hilo kwake ni tatizo, alete malalamiko, tutashughulikia kwa utaratibu wa kawaida.